Majaribu na mlango wa kutokea. Majaribu na mlango wa kutokea. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 6. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 wa 5 unasema munalindwa na nguvu ya imani ili mpate wokovu. Mnalindwa. Katika maandiko haya mawili yanatupa uhakika wa ushindi katika wokovu tunaopata, kiasi kwamba mtu hawezi kuwa na sababu au kisingizio chochote cha kudai kwamba ameshindwa katika imani kwa sababu ya majaribu au kwa sababu ya msongo wa chochote kinachomsonga. Kwa sababu maandiko matakatifu yanashuhudia wazi kwamba mlango upo wa kutokea, lakini pia ulinzi upo. Na katika Yohana sura ya 16 Yesu alizungumza kuhusu majaribu. Yohana Injili mlango 16 mstari ule wa 33. Anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa katika maisha ya wokovu kuna majaribu, kwa sababu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu uliojaa mambo ya majaribu au dhiki, mambo magumu mbali mbali ambayo hayaepukiki, kwa sababu ni ulimwengu ulioharibika, ulimwengu wa machafuko, ulimwengu usiomcha Mungu, ni ulimwengu wenye kawaida yake, una mambo yake. Sasa Yesu anazungumza akithibitisha kwamba katika ulimwengu dhiki zipo, lakini anasema ujipe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ameushinda ulimwengu. Na huyu ndio maandiko matakatifu yanasema hataruhusu ujaribiwe kupita uwezavyo. Kwa maana hiyo, ina maana majaribu yote unayokutana nayo ni majaribu ambayo si ya kukushinda, ni majaribu ya kuyaweza. Huwezi kusema nilishindwa, nilijaribiwa sana, kwa sababu wako ambao wanasema majaribu ni mengi, nimeshindwa, nilijaribiwa sana ndio maana nikashindwa, nilisongwa mno ndio maana nikashindwa. Maandiko yanakataa, anasema mlango upo, alafu Mungu hataruhusu ujaribiwe kuliko uwezavyo. Atatoa mlango au atatoa neema ya kukuwezesha kustahimili katika majaribu, kustahimili, kuyamudu majaribu. Kama ni mzigo, kuubeba, hautakushinda mpaka utue, mpaka unapotakiwa kufika. Kwa nini? Neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna yoyote, kwa mtu wa Mungu ana uhakika wa kuishi duniani katika wokovu na kushinda majaribu. Narudia kusema, ingia akilini. Katika maisha haya, kwa mtu aliokoka, kwa namna zozote zile, ana uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa majaribu, ulimwengu wa dhiki, bila kushindwa mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Uko uwezo, iko neema ya kumwezesha, uko msaada wa Mungu wa kutosha. Mungu anakuwepo kuhakikisha hushindwi iwapo umeamua. Lakini kama huna maamuzi ya dhati, labda umeingia katika wokovu kwa kuigiza tu au kujaribisha, hapo ndipo tatizo. Lakini kama umeamua kwa dhati kwamba lazima niende mbinguni kama Yesu alivyoniita, na nitajitoa kwa Mungu kwa kanuni za maisha ya kiroho kuhakikisha naingia mbinguni, unaweza. Nasema inawezekana. Ndio maana sisi hatuamini watu ambao wanasema huwezi kushinda duniani. Tunasema inawezekana kumshinda shetani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema ule mstari wa 33, nirudia, anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kama Yesu angeshindwa na ulimwengu, tusingeshinda ulimwengu. Lakini kwa kuwa Yesu aliushinda ulimwengu, tunaweza kushinda ulimwengu tukishikamana naye kwa kusudi la moyo. Tuna uwezo wa kushinda kama alivyoshinda, mradi tu ufuate kanuni za maisha ya wokovu. Nimesema mara nyingi kwamba karibu kila kitu ambacho watu wanatengeneza siku kina kanuni, kina mwongozo wake. Sasa hata wokovu na mwongozo, jinsi gani ushinde, uishi katika wokovu kwa mafanikio, ukimpendeza Mungu mpaka mwisho. Mungu ametoa maelekezo wazi, ufanye nini ili ushinde. Mfano mmoja ni kama hivi tumesema tutakuwa na maombi ya kuomba na kufunga siku 3. Hii ni njia moja ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miongoni mwa njia zile zinazofaulu sana kumpa mtu kushinda katika majaribu, kumpa nguvu kama mtu aliyevalia utayari kwa ushindani. Mtu aliyejaa maombi ni mshindani aliye na uhakika wa kushinda vita vya kiroho dhidi ya shetani. Tuko pamoja? Maombi. Maombi ni silaha kubwa na mbinu kubwa ya kusababisha ushinde majaribu na udumu katika wokovu kwa nguvu za Mungu, huku ukitimiza mapenzi yake Mungu makamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ni jambo la uhakika. Lakini wakati mwingi, kwa ndio maana sasa unapopita kwenye majaribu lazima ufanye jambo hili la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchunguza maisha yako. Hii ni hatua ya kwanza kabisa, kuchunguza maisha yako. Nimeingia katika majaribu, nijaribu kwa nini yananipata?
Ni jaribu tu au kuna sababu iliyoleteleza nipatikane na yaliyonipata? Usitulie ukaacha tu wakati unapita kwenye majaribu au unakutana mambo au vikwazo. Lazima ujiulize sababu ya hili jambo ni nini. Usikubali tu kwamba ni majaribu. Tuko pamoja? Lazima uulize kweli ni jaribu, uone hakika. Ni kama vile ambavyo tunapaswa pia kuhakikisha kwamba mambo yote tunayofanya katika maisha ya wokovu lazima tuhakikishe Roho Mtakatifu anatuongoza kufanya hayo mambo. Mambo mengi yameonekana hatufanikiwi au kufaulu kwa sababu tunajianzia bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatuombi. Mtu anaanza kufanya jambo lolote hajaomba. Anaanza kufanya tu, ametamani alifanye. Aidha kwa sababu wengine wanafanya au ameona au limemvutia au limempendeza. Na mambo mbalimbali. Mfano mwingine anaanza kufanya, anasema ngoja nifanye biashara hii. Anasema ngoja nifanye. Hajamuuliza Mungu, hajaomba kwa Mungu. Maandiko yanasema baada ya kuokoka tu tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Awe ndiye kiongozi katika maisha yetu. Ndio maana hata wazo linapokuja la jambo lolote ulifanye, lazima uende kwa Mungu. Umuulize Mungu, nataka kufanya jambo hili. Je, ni sawa, ni mapenzi yako? Au wakati mwingine hata kabla hujaanza kufikiri, uanze kuomba Mungu aniongoze. Nataka maisha haya Mungu, naomba uongozi wako, nifanye nini nipate kufanikiwa kufanya jambo hili na hili na hili, au kuishi maisha haya. Sipendi kuishi maisha yasiyofaa, nataka kuishi maisha ya mafanikio, maana umezungumza baraka zatoka kwako. Sasa nataka kwanza nifanye nini ili nianze kustawi? Naomba uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo mara chache na wachache wanaofanya hivyo, kuomba kabla hawajaanza, kumuuliza Mungu kabla hawajaanza. Kwa tumefanya vitu vingi, baadaye tumeona havileti matokeo. Ni kama mambo ya duniani leo. Watu wanaweza kushangaa wakasema kwamba wakasikia kwamba ase pale kule wanauza, wananunua sana nyanya. Utashangaa msururu wa wote wanaenda kuuza nyanya. Sawa? Sawa? Msururu wa wote kuuza nyanya. Hakuna ambaye kwa inaonekana kama vile wote Mungu amewaandikia kuuza nini? Nyanya. Wote amewapangia kuuza nyanya. Hakuna wa kusema Mungu nifanye nini? Nahitaji uongozi wako. Umesema nile kwa jasho langu. Nataka uongozi wako. Ni kazi gani Mungu ambayo unaona naweza kuifanya ikanipa mahitaji yangu? Hiyo mara nyingi ni ngumu kuiomba, lakini ndivyo inavyotupasa tufanye. Lakini baada hapo pia tunahitaji kila siku kuombea zile shughuli zetu, kwa sababu tunataka kufanikiwa. Shughuli zetu tunapaswa kuzifanya pamoja na Mungu, kwa sababu tukifanya pamoja na Mungu uwezekano wa kufaulu upo, lakini Mungu bila kuwepo haiwezekani kufaulu. Sikia hapa anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Tukijua hivi kila saa tutaambatana na aliyeushinda ulimwengu. Tuko pamoja? Amesema yeye Yesu ameushinda ulimwengu. Ina maana kwamba mazingira yote anafanikiwa au amefanikiwa.
Sasa tukitaka mafanikio lazima tushikamane naye kwa nguvu. Tunashikamana naye, tunamshirikisha, tunampa nafasi, tunamhusisha katika ile mipango aliyotuongoza kuifanya, kwamba sasa tunaenda kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo mambo mengi yale ambayo yangekuwa majaribu hayatatokea mpaka yale tu atakayoruhusu yeye kwa sababu. Lakini yale ambayo yangekuwa majaribu kwa sababu tulienda bila uongozi wake hayatakuwepo. Tumeepuka. Kwa nini? Atatuongoza kufanya sahihi na tutamshirikisha, tutaambatana naye kwa kusudi la moyo, kwa tutakuwa pamoja naye katika yote tunayotenda. Kwa sababu kuna ahadi tele za Mungu kuzungumza jinsi ya kutufanikisha, jinsi alivyojipanga kutufanikisha. Anasema atabariki kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa unapopitia sasa kwenye majaribu lazima ujihoji. Isaya 38. Tuone hapa, huyu alipita katika jaribu, katika mambo yaliyompata. Tuanzie hapo. Anasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Utakufa wala hutapona. Hezekia alikuwa mfalme wa Israeli. Sasa alikuwa anaugua, nabii akatumwa kwake. Pengine Hezekia hakujua, labda alijiamini tu kwamba yuko sahihi katika mambo anayofanya, lakini anashangaa anatokea nabii anamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hakika hutapona. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Naona tuko pamoja. Lazima Hezekia pengine alianza kujiuliza, hivi ni kona gani ya maisha ambayo hajawa sawa? Hivi ni wapi? Maana hapa maandiko yanazungumza kifupi tu, tengeneza mambo ya nyumba yako. Mambo. Tena anasema mambo, hasemi jambo. Kwa inawezekana yako zaidi ya moja. Kwa lazima aanze kujitafiti, kujichunguza. Ndio maana nikazungumza kwamba unapopatikana na majaribu ujiulize, hili jaribu naingia ni jaribu la namna gani, sababu yake, kwa nini? Alafu pate mwongozo wa Mungu. Na tunaona hapa Hezekia, maandiko yanasema akalia sana. Tusome Mhubiri 7. Mhubiri 7. Kumbe kulikuwa na mambo ya kutengeneza. Mhubiri 7 na ule mstari wa 14. Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Manake ujitathimini. Siku ya mabaya, kwa nini mabaya yananipata? Sababu yake ufikiri, ujichunguze. Usiseme tu yamenipata mabaya mwenzenu. Kabla hujasema uende kwa Mungu, baada ya kujitafakari, kujichunguza maeneo yote ya maisha yote yote.
Kwa nini mambo? Na mara nyingi tunafikiri mabaya labda ni magonjwa tu, labda ni hatari zozote zile. Lakini kuto kufanikiwa ni mabaya, sio mazuri. Kuto kuendelea ni mabaya. Kuto kuweza kumtumikia Mungu vizuri ipasavyo wakati roho inadai ni mabaya. Kwa sababu roho inataka ufanye mapenzi ya Mungu, lakini unashindwa. Unataka ufanye vizuri, unashindwa kufanya. Unataka mambo yawe salama, hayawi salama. Unaenda huko unakuta kila kitu ni kibaya. Hata wakati mwingine unaweza kushangaa amani hakuna moyoni mwako. Kwa nini amani nakosa amani? Kuna nini? Na mara nyingi tunapojiuliza ndipo Roho Mtakatifu anaposema. Roho Mtakatifu hasemi kwenye ghasia vurumai. Unapaswa kutulia, kutulia, kutuliza moyo. Mara nyingi Roho Mtakatifu hatembei na papara. Huwa wakati wa utulivu, wakati wa kutafakari. Na hii ndio maana hata katika maisha yetu ya kumcha Mungu, ili tupokee ufunuo halisi wa kila kitu, tunahitaji kuwa katika hali ya utulivu sana wa kiroho ndani, ili kusikia mwongozo wa Roho Mtakatifu na kutujulisha yatupasayo zaidi, kusikiliza mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu alisema wakati umefika sio wa kumwabudu Mungu katika akili, kufurahisha akili tu, kuabudu Mungu katika roho na kweli, kupatia hasa lile kusudi la Mungu. Mungu anasema yeye anataka kujidhihirisha kwa wanadamu, lakini anajidhihirisha wakati gani? Pale ambapo mtu kweli anajua jinsi ya kujisogeza mbele za uwepo wa Mungu, akiwa na kiu ya kutaka Mungu amuongoze au amsikie hata kuomba. Hata wakati wa kuomba hatuombi tu mradi tunapiga kelele. Lazima niombe kwa kutafakari, kwa kulenga hitaji langu, nikibeba kama mtu aliyebeba mzigo kwenda mbele za uwepo wa Mungu katika roho. Na swala la kumwabudu Mungu katika roho na kweli siku za leo ni shida kubwa, ni wachache mno. Na ndio maana udhihirisho umekuwa mchache pia katika maisha yetu. Hata mabadiliko ya kiroho na kukua kiroho kumekuwa adimu. Kwa sababu gani? Tunaenda papara, tunakurupuka tu, hatuna ule utulivu mbele za Mungu. Mungu anataka kuwa naye kwa muda fulani, sio kwa kukimbia kimbia tu. Hata wakati wa kuomba lazima uwe na uwezo wa kumimina moyo wako uunganike na Mungu. Nizungumza siku moja hapo ni kwamba ni kama vile mtu anavyotafuta mawasiliano mwingine kwenye simu. Ni mfano huo mdogo. Unapiga namba, mwisho mtu anapokea. Mnaanza kuita halo halo, kila mmoja halo halo. Halo halo, nakusikia halo halo. Nakusikia sema halo halo. Mwisho unakata simu. Kwa nini? Hakuna mawasiliano. Lakini kama kungekuwa na mawasiliano mngeanza kuongea. Sasa kadhalika tunapokwenda mbele za Mungu, lazima ukipatia utasikia tu. Nitumie neno dogo, mguso wa rohoni. Mguso wa rohoni ambao ni kama umeunganisha tayari. Unasikia kama mtu umechaji sasa. Unaona uwepo wa nguvu na nguvu za kuomba. Hata pengine ulisikia kama unataka kuchoka, unaanza kusikia kule kuchoka kote kumeyeyuka. Unasikia kabisa kwamba utaomba kweli ndani mpaka itakapofika pale utakapofika. Kwani umeunganisha, umempata, umepata laini. Na kadhalika katika ibada tunapoomba, tunapoabudu, tunaposifu, lazima usifu katika roho na kweli. Mungu hawezi kushuka katikati yetu au ndani yetu kama hatuna ule utulivu wa rohoni wa kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka kufanya nini. Majaribu mengi tumeingia kwenye shida kwa sababu ya kutokuwa na nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu aseme. Wakati mwingine tumetaka vitu kwa haraka bila kungoja mbele za Bwana. Mungu anataka kungoja, uruhusu muda wa kwenda mbele za Mungu na kungoja mbele za Bwana. Maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana mbele za uwepo wa Mungu. Ni vipi una uwezo wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu? Huwezi kuingia kwenye uwepo wa Mungu usiguswe na Roho Mtakatifu, haiwezekani. Alafu karudi hivi hivi. Nimezungumza mara nyingi. Mtu yeyote anayefaulu kuingia mbele za Roho Mtakatifu atashangaa machozi yanavyoanza kutoka yenyewe tu, wala sio ali. Sio aseme Anashangaa tu machozi yanaanza kumwagika. Alafu anasikia uwepo wa Mungu ndani. Na hayo ndio maisha ya kiroho, ya kumwabudu Mungu, kumwomba Mungu katika roho. Na hiyo ni shughuli ambayo inapaswa kila Mkristo aliokoka akuwe katika hali ya kujizoeza ili kufikia katika hali hiyo, ili anapotoka awe ametoka kwenye maombi kama mtu aliyekula ameshiba. Alipoingia, alipoanza alikuwa na njaa au alikuwa na kiu, sasa anakuwa kama kiu imekatika, ametoshelezwa. Sio anaabudu kiakili tu, kila siku ni kiakili, ni kiakili tu, ni kiakili, ni maombi tu hivi ya kupiga kelele tu, labda chochote kelele tu, lakini hakuna hata ule uwepo wa Mungu ndani. Kwa hakuumbiki kitu chochote ndani, kunakuwa na mazoea ya kimwili ambayo yanatengeneza ugumu wa moyo, hautifui udongo wa ndani. Lazima utifuliwe udongo ili mbegu ziingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Tusijibamize kwenye majaribu. Tusipate hasara kwa sababu tumeenda kwa akili zetu. Tunahitaji kumtafuta Mungu madamu anapatikana. Sasa huyu anasema haya, anasema yanapokupata mazuri furahi, shangilia. Lakini yanapokupata mabaya fikiri. Fikiri. Kwa sababu kuna majaribu kama aina mbili au zaidi. Kuna majaribu ambayo ni kupima imani yako, ile unayojizatiti na kujisifu mbele za sijui na Mungu au na watu. Wakati mwingine unasema mimi nimeokoka, shetani haniwezi. Hata wakati mwingine unasikiaga watu wanasema anasemaje? Sitarogeka sijui nini, mnasemaje? Haturogeki. Mnaimbaje? Hayupo Tadayo hapa. Tuna nini hatufanyaje? Tumeokoka haturogeki. Inaweza kuja kwamba okay, ngoja tu kweli ameokoka huyu na kweli harogeki. Tuko pamoja? Si tumesikia jinsi ambavyo alivyojaribiwa. Kwa sababu kuna Mungu anapoweza kujisifia mtu wake, lakini pia kuna wakati mtu mwenyewe anaweza kuwa na ukiri kinywani mwake juu ya msimamo alionao katika wokovu. Hivyo vyote lazima vitapimwa. Vina ukweli kiasi gani au ni vya maneno tu ya mdomoni? Tuko pamoja? Unapozungumza, unaposema chochote lazima kipimwe kwenye mizani. Unapoishi maisha yote lazima watu wanapojisifia juu yako bado kitatokea. Kama Mungu anajisifia juu yako, bado Ibilisi atadai kwamba huyu yuko hivyo kwa sababu hizi. Maandiko yanasema shetani hushtaki usiku na mchana, washtaki watakatifu.
Kwa nini? Unapoishi, unapokwenda vingine, shetani hacherewi. Huyu ndio unasema kwamba ameokoka, ona 1 2 3 4. Wokovu huu ni wokovu sasa Mungu. Lakini pia Mungu anaweza kusema kama alivyosema kwa Ayubu, unamuona mtu wangu huyu, najivunia, ni chombo changu, ni mtoto wangu. Shetani akasema hamna, hawezi huyu kwamba ni mtoto wangu. Nakuambia ni mtoto wangu, najivunia. Kama unabisha Mungu niruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shangu napita kwenye majaribu. Lakini kuna majaribu ambayo mtu amejitumbukiza mwenyewe kwa kuto kutembea na Mungu kikamilifu, kwenda pupa. Anafanya mambo bila maombi, bila kumuuliza Mungu, bila kumtanguliza Mungu, bila kumshirikisha Mungu. Akaangukia kwenye jaribu, akatumbukia. Maandiko yanasema mnajaribiwa wakati mwingine kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa sababu mnatamani au vitu vingine mnavitaka ili mvipatie kwa kushindana, mjitape kwa wengine. Kwa unataka uonyeshe kwamba na wewe umefanikiwa, kwa unafanya kitu fulani, mwisho unatumbukia kwenye jaribu ambacho unashindwa kutoka, umejiingiza kwenye jaribu mwenyewe. Ndio maana mwenye haki hutawala matashi yake. Katika zile karama tisa, amini matunda tisa ya Roho Mtakatifu, kuna tunda linaloitwa kiasi katika maisha ya mtu. Mtu wa Mungu huwa anaenda kwa uangalifu, kwa kujitawala, hakurupukii mambo, hajiingizi tu, lazima atafakari, ajiulize, aombe Mungu wakati mwingine. Au wakati mwingine anajitawala na ananyamaza hata siombe, ngoja kwanza Roho Mtakatifu apate nafasi ya kulitafakari, kulifafanua lile jambo katika moyo wake. Je, lina sababu ya kulifuata au halina sababu? Linanifaa mimi au hapana? Kwa ule muda anaotoa, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kusema na usifanye hiki. Kwa sababu mara nyingi shetani huja kwa kumsukumiza mtu achukue hatua mara moja kwa haraka juu ya jambo, na mwisho anaangukia pabaya. Maandiko yanasema majaribu mengine ni tamaa za watu, tamaa. Anaangukia kwenye jaribu kwa sababu ya tamaa. Anataka awe kama yule, anataka afanye na kile ile kama yule. Kumbe Mungu anaenda na watu kwa wakati na kwa majira kwa kila mmoja. Sasa nasema chunguza, jiulize, najaribiwa ni jaribu la namna gani? Ni kwa sababu ya maovu au kuna mambo niliyosababisha yanasababisha nimeingia kwenye majaribu hayo? Labda kuna mambo ambayo sifanyi vizuri, kwa sababu kuna majaribu ambayo Mungu anaweza kuruhusu kama fimbo. Unaona? Kama nini? Fimbo ya kumrekebisha mtu. Katika mafundisho ya kiroho, amini kanuni za kiroho za kutumika, Mungu anaposhughulika na mtu huwa anashughulika kama mtu anayetengeneza chombo chake kifikie mahali fulani. Nafikiri niliwahi kusema siku nyingi kidogo. Kwa mfano, Mungu anataka, labda anataka mtu huyu labda awe mhubiri wa Injili au awe mchungaji, vyovyote vile, au afanye kazi yoyote kubwa ya Mungu yoyote. Mungu huanza kumtengeneza huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Humtengeneza, humfikia mahali ambapo anasema sasa anaweza kuanza hii kazi au hii shughuli. Lakini Mungu akimchukua kama vile bado yuko mikononi mwake.
Anaanza kazi, ataanza kwenda naye katika ile kazi. Na Mungu atakuwa anataka afanye kazi kwa namna fulani au ile shughuli kwa njia fulani, lakini huyu pengine haelewi, atapata shida. Kwa sababu Mungu atataka tu apite anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitoe mfano wa mpini wa jembe au mpini wa shoka au shoka yenyewe. Kama mtu anataka mpini wa shoka, ataenda porini. Atakapofika porini, atakuwa anaiangalia miti inayofaa kuwa mpini. Na atakapofika ataiona miti ambayo inatabiri kuwa mipini au inaonyesha kwamba inafaa kuwa mipini. Atakata na shoka ataleta nyumbani. Akileta nyumbani, niwaulize swali. Alikuwa anatafuta mpini wa jembe. Je, akikata kula atapitiliza kuweka jembe ili kwenda kulima? Atafanyaje? Ataanza kuchonga. Sasa atahitaji kuchonga ule mpini. Sasa wakati wa kuchonga ule mpini ni wakati muhimu sana kwa mpini kuwa radhi na yule mtengeneza mpini anavyotaka. Angekuwa mtu tungemwambia, bwana, sasa hivi jitahidi sana kumsikiliza anavyotaka na kuelekea mwelekeo anavyotaka. Kwa nini? Ataendelea kuchonga mpaka ufikie kwa mpini anautengeneza, lakini ameutoa kule. Sio kwamba alipotoa alisema unafaa. Ndio maana tunasema sisi hata kama mtu ameitwa na Mungu labda kutumika, akishapata wito sio wakati wa kuondoka kwenda kutumika. Anahitaji amjulishe mchungaji wake, kiongozi wake kwamba nimesikia wito, Mungu ananiita. Umesikiaje? Atahitaji kueleza amekutanaje na Mungu na Mungu amesemaje. Atamuuliza amekuita kufanya nini? Labda ameniita kuwa mchungaji au mhubiri wa Injili. Una uhakika gani? Umethibitishaje? Hayo ni maswali ambayo kiongozi wake lazima atamuuliza. Umesikiaje mpaka ukasema umeitwa? Umethibitishaje kwamba Mungu anakuita? Umeonaje? Itabidi aeleze. Sasa yule kiongozi wake atapima, na kwa kuwa na roho Mungu atamjulisha kwamba huyu kweli ameitwa au huyu anatamani tu hii kazi, sio kwamba ameitwa, au huyu anatengenezwa vizuri awe chombo katika nyumba ya Mungu tu, lakini sio kwenda kuitwa kutumika. Kwa sababu kuna namna nyingi za kuitwa kwenda kutumika. Tuko pamoja? Sasa kama ameitwa kwenda kutumika, atahitaji kukaa chini ya matengenezo. Ndio maana akikaa chini ya mchungaji wake ataenda, atamwambia jinsi atakwenda naye, jinsi atakavyofanya ili afaulu, asije akashindwa njiani. Atamweleza kanuni za wito, miko yake na miko ya kazi ile, na anapaswa kujua vipi, anahitaji kutegemea vipi ili aweze kwenda, na yeye atahitaji kusikiliza. Sasa mpini ukiletwa unachongwa mpaka ufikie kwa mpini mzuri, uingizwe shoka au jembe tayari kwa kuangusha miti. Na huo mti umeitwa kutoka porini kule kati ya miti mingi, umeitwa kuja kwa huyu mtu. Huyu ameuita, anautaka utumike kwenye kazi yake. Lakini ukifika atahitaji kuchonga, kurekebisha. Ndio maana ukiitwa, kubali kukaa chini ya kiongozi wako kurekebishwa. Hapo ndipo wengi pia wameshindwa, hata katika maisha ya kawaida. Mfano, unaweza kumsikia kijana anasema, mchungaji, nimepata mchumba. Nimepata mchumba, umepataje? Nimeomba. Ulipoomba ikawaje?
Mwingine anasema nilimwona anaosha vyombo. Mwingine anasema niona anafagia chumbani kwangu. Ni nani fulani? Sasa uwe radhi kupewa mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio kila ndoto ni sahihi. Ndoto hupimwa kwa mizani ya neno la Mungu, kwamba kweli ndoto ni ya Mungu au ni mawazo yake au ni tamaa yake au alishaona kwa vikaumba kwenye picha. Kwa sababu ndoto huja kwa shughuli nyingi, kwa uchovu. Ndoto huja kwa udanganyifu, kwa roho ya binadamu au ya shetani. Sasa lazima ipimwe. Hiyo moja. Lakini sasa mtu akishaingia kazini atahitaji kufanya kazi ya huyu, lakini bado haishi shughuli ya kumshughulikia. Ndio maana katika maisha yote hata ya utumishi, mtu anapoendelea kutumika ni bado na kwa mikononi mwa Mungu mpaka mwisho wa kazi. Anapaswa kuendelea kusikiliza sauti ya yule amemwita mpaka anaenda kukabidhi kazi yake yule aliyemwita. Uone jinsi ilivyo kazi kubwa. Na ndio maana sasa atahitaji kuomba sana. Na kila jambo linapomtokea lazima ajiulize sana, ili pengine ameenda visivyo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema yanapokupata mazuri furahi, shangilia kabisa. Lakini anapokuja baya, fikiri, jiulize, tafiti. Ni kwa sababu tu ya kipimo, ni kwa sababu ya namcha Mungu. Kwa sasa kuna mashindano mahali, au ibilisi hataki na mtisha. Kwa sababu pia maisha yenye nguvu za kiroho ni tishio kwa shetani. Maisha tu ya matakatifu yanatosha kuharibu kazi za shetani hata bila kumfukuza shetani. Mtu anapoishi maisha matakatifu wakati wote huwa ushuhuda wa Mungu, na shetani hujibamiza bamiza katika maisha ya mtu huyo. Na huyo mtu anapoomba kwa Mungu wakati wote huwa ni mharibifu mkubwa katika ufalme wa shetani. Kwa shetani hataki mtu aishi kiroho, hataki. Atazuia kwa namna yoyote aishi maisha ya juu juu tu yasiyo na madhara kwake. Kuishi kiroho kwa huyu ni tatizo kwake, ni uharibifu. Kwa sababu kila anapoanza kuomba ni uharibifu tu. Ni kama mtu anayetupa risasi kwenye ufalme wake na kuharibu vitu vile. Anapoanza kuombea watu, anapoanza kuombea kazi ya Mungu, lazima shetani akimbie. Lazima iwaachie watu. Lazima huyu mtu ni wa kumwandama. Tukimwacha atatumaliza. Tukisema tupambane naye ni hatari. Kwa tuchague tushindane naye tu, tuone tutakapoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fikiri unapopata majaribu. Amen. Katika majaribu pia kuna kujifunza mambo mbalimbali. Kujifunza ni shule, inaitwa shule ya majaribu. Shule ya majaribu. Shule ya majaribu. Tunakuwa kama uko kwenye mazoezi. Hakuna shughuli yoyote isiyo na mazoezi. Ukiamriwa kufanya kazi yoyote watakupa mazoezi. Utafika wakati ambapo utahitaji ukafanye mazoezi. Kweli unaweza hiyo kazi au huwezi? Na hapo utajifunza vitu vingi, jinsi ya mbinu za kumshinda shetani. Utajifunza jinsi ya kuomba, kupambana na shetani asikumalize. Utapita kwenye shule mbalimbali, utapita vitu vigumu, vizito.
Ndio maana wakati mwingine mtu akiitwa hasa, aliyeitwa hasa, acha aliyetamani kazi, acha yule aliyeigiza tu, ameona kazi nyingine hakuna za kufanya nifanye, lakini yule aliyeitwa maisha yake yanapita kwenye vipimo vigumu sana, kuanzia mwanzo na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Mhubiri 7 tena. Mhubiri 7 mstari wa 8. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mvumilivu anavumilia nini anapopita? Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mara nyingi katika maisha yetu ya kiroho tunaangalia mwisho unamalizaje. Na ndio maana ni muhimu sana msingi huu kwa ajili ya mwisho mzuri. Msingi mzuri wa mwanzo ni uhakikisho wa kumaliza vizuri safari yako. Ndio maana mara nyingi jifunze sana unachopata, unachojifunza, jinsi unavyojenga maisha yako ya mwanzo toka unaokoka. Juhudi yako, bidii yako, uaminifu wako, unavyojishughulisha kuweka maisha yako sawa, ni ishara tosha ya kutabiri mwisho mzuri. Lakini mwanzo mbaya mara zote mwisho si salama. Huwezi kusema kwamba nyumba itakuwa imara juu wakati msingi ni mbovu. Msingi unategemea, uimara wa nyumba unategemea msingi wake. Unajengaje msingi maisha yako? Ilikuwa na uwezo wa kustahimili, kwa sababu lazima upite kwenye majaribu hayaepukiki. Ndio maana Yesu anasema duniani mnayo dhiki ulimwenguni, lakini mjipe moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Sasa hizo dhiki zinahitaji uvumilivu, kwa sababu Mungu huwa wakati mwingine atendi pale pale. Unaweza wakati mwingine kuomba na kuomba ni kama vile hakuna anayesikia au anayejali, lakini kumbe Mungu amesikia. Lakini unahitaji kuwa na uvumilivu, kungoja. Sasa wengi kwenye uvumilivu ndiko hawako. Na mara nyingi uvumilivu kunakuwa na kikwazo cha kuzuia kile unachotaka. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukuweka kikwazo makusudi, hasa akikupenda, kwa sababu anajua huwezi kumudu pale akikufikisha pale kile unachotaka ukiwezi. Ikiwa wazazi tu huwa wanapima, huyu mtoto wangu huyu anastahili nini sasa na sasa hastahili hiki, vipi Mungu katika maisha ya kiroho? Wanadamu wana kawaida ya kutaka hiki na hiki na hiki kwa haraka haraka vipatikane. Mungu atazuia au atanyamaza visipatikane. Sasa wakati unataka, na kweli pengine ni haki yako, lakini kumbe sio wakati wake. Unahitaji uvumilivu. Sasa uvumilivu ni jambo la muhimu, ndio ile anaandika huyu mhubiri mwenye hekima. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Roho ya kiburi ni mtu ambaye hujitegemea mwenyewe na kujiona yuko salama mahali ambapo si salama. Anajiona anaweza wakati ambapo hana uwezo. Hawezi kusikiliza kishauri, ngoja, anasema hamna, mimi nitafanya tu. Hapana, subiri, mimi nitafanya tu. Naona. Na mwisho anaishia uharibifu, kushindwa. Mstari wa 9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Sasa hii ni Ni ile self control, lile tunda la kiasi. Unajitawalaje katika matashi yako? Pressure inakuja ya kukasirisha, unawezaje kuimudu ile hasira na kuicontrol, usilipuke ovyo na kutamka maneno ovyo ovyo. Kwa mfano mwingine, sijui mwingine alisema, sijui ni kweli, sijui mimi sina utaalamu. Anasema ukienda mahakamani wanasheria wana maana, aha, yupo wakili hapa, hakimu hapa. Wanasheria wanaweza kuvuruga akatupia neno la kukukasirisha, akakuuliza swali la hovyo la kukukera, mwisho kaanza kuropoka maneno, alafu anakufuatia mle mle unamoropoka tena. Kwa ni kama vile anakukaraisha, sijui anakukaraisha ni Kiswahili? Ni Kiswahili eh? Nashukuru na walimu hapo wamejipanga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuvuruga tu, alafu anze kutamka tamka. Msikie mheshimiwa hakimu, unakamatwa kwa maneno yako. Sasa anasema hivi pale, usikie ule mstari ule mzuri. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Maana kutaropoka hovyo hovyo, mwisho utadharaulika kama mtu asiye na akili. Useme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima ulizavyo neno hilo. Hekima ni njema mfano wa urithi, naam, nayo ni bora kwao walionayo wanaona jua. Bwana Yesu sana. Usifanye haraka. Alafu anaendelea sasa mpaka kule mstari wa 13, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo, humtunza hekima. Haendi na mambo papara. Anaweza kulipuliwa na jambo aka cool down, akanyamaza kimya, akachokonyolewa akatulia tu. Hata mkamshawishi, wewe unaona amekutukana, hujibu, unamwacha. Unaona? Lakini kumbe kuna ile break ndani yake inasema nyamaza kimya. Na kawaida ya Mungu mara nyingi tunapopita kwenye msukosuko anasema nyamaza kimya nami nitawapigania, si ndio? Aliwaambia Israeli nyamazeni. Walipoona vitisho vya shetani, jeshi la Farao linakuja kasi, alafu mbele kuna bahari, jeshi la Farao linakuja kwa hasira kubwa kali. Watu Israeli wakaanza kupiga kelele, wewe Musa, wewe! Wakamsonga Musa. Uongozi ni tatizo, ni shida, sio? Nyewe viongozi mnajua, mnaongoza watu. Hata ukiongoza nyumba yako ni kiongozi. Unajua kila mmoja ni kiongozi. Mwingine anaongoza watu watano nyumbani kwake, mwingine wawili, mwingine watatu, mwingine 10. Wewe ni kiongozi. Hakuna nyumba isiyo na kiongozi. Na kila kiongozi yuko kwenye shida, inategemea jinsi anavyojitawala, jinsi anavyomiliki roho yake, hailipuki lipuki hovyo hovyo. Anawezaje kujitawala? Kwa sababu wakati mwingine analipuliwa ili ajitumbukize kwenye jaribu kubwa zaidi. Ulikuwa ni ushawishi atumbukie kwenye zito, alafu akitumbukia kwenye ile zito ashtuke huko ameshaingia. Sasa anasema anayetawala roho yake ni mwenye hekima. Hekima hufikiri, huchambua la kusema, hugundua wakati wa kusema na wakati usio wa kusema, wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Na mara nyingi hekima huonekana machoni pa dunia ni kama ujinga. Mwenye hekima wakati mwingine haeleweki mapema, wanakuja kumwelewa watu baadaye. Nasema, bwana huyu jamaa bwana.
Lakini mwanzo aliona kama mjinga kabisa. Mambo haya na haya, mjinga kabisa, mjinga kabisa. Lakini sasa hawajui anaendaje. Ndani ya roho yake kuna nini hawajui. Anajua ni Mungu tu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuangalia majaribu. Kusema kunaweza kusababisha ujaribiwe, ukasababisha sana. Wengine kwa kusema vibaya katika nyumba zao umesababisha kupigwa. Tuko pamoja? Wengine kukosa walichopaswa wapewe. Wengine wamepoteza nafasi, wameingia kwenye jaribu. Wengine wamefukuzwa kazi. Ndio maana nasema ukikutana jambo fikiri, manake jifunze pia katika hilo jambo. Ujiulize kwamba pengine nimepatikana shida kwa sababu hizi. Kwa sababu ile mara nyingi mtu huwa hafikiri wakati mambo yako shwari. Likitokea shida ni rahisi kumtuliza, kumcontrol kwamba sasa afikiri. Kwamba hivi ile hali ya kutulia inampa nafasi kwanza kujiuliza maswali, ndipo anapoweza kupata majibu kwamba hapa nimekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Wafilipi 4 mstari wa 12. Sikia anasema, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Amefanyaje? Amejifunza. Nimesema majaribu wakati mwingine na kazi ya kufundisha. Huyu anasema nimejifunza sasa. Najua kudhiliwa, anajua kudhiliwa kukoje, na wakati wa kudhiliwa afanye nini, amejifunza. Kwa anasema nifunza kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Yote amejifunza. Njaa, wakati wa njaa unakuaje? Na wakati wa kushiba ukoaje? Ndio maana aliyejifunza vitu hivi akiwa ameshiba ni rahisi kukumbuka kwamba kuna wengine hawashibi. Hata kama ni kuwaombea akawaombea. Hata kama na kitu akawasaidia. Alafu akatunza vile alivyo navyo, baada ya kuvitumia vibaya kwa kufuja. Kwa sababu anajua kuna wakati wa kuishiwa, kuna wakati wa kupata. Kwa mazingira hubadilika, kwa anajifunza maisha. Lakini yule ambaye hajui huku wala hajui maisha haya, yanapompata anachanganyikiwa kweli kweli, atazungumza maneno ya ajabu mpaka utashangaa. Lakini Mtume Paulo anajifunza, anawaambia kwamba katika mazingira yote amejifunza. Kumbe majaribu yalikuwa shule kwake. Kwa wakati mwingine majaribu yanakuwa shule, tujirekebishe, tuweke msimamo sahihi unaofaa katika maisha. Na ndio maana katika kila jaribu lazima ujifunze na utambue. Katika majaribu, jaribu linapokuja linakukuta katika hali gani, unajifunza. Unaweza kusema kumbe jaribu linaweza kumja hata mtu wa Mungu. Maana mtu mwingine anasema limempata jaribu huyu na ametenda dhambi tu. Lakini kumbe hapana, hajatenda dhambi, ni jaribu tu. Kwa amejifunza. Kwa akianza kuona majaribu kwa wengine hatasema wana dhambi.
Alisema ni majaribu, anahitaji kumwombea. Hatujui kwa nini ajaribu hili, anahitaji maombezi tu, badala ya kumhukumu. Kwa sababu sio wote wanaojaribiwa ni kwa sababu umetenda dhambi, na sio kwa sababu wote wanajaribiwa ni kwa sababu una haki. Inategemea. Kuna shule pale ya kujifunza, kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unapo balance maisha yako, kwa sababu umejifunza. Paulo anasema nimejifunza kuishiwa na kwa navyo, nimejifunza mambo yote, kwa sababu hiyo nayaweza sasa mambo yote. Kwa sababu yote nimeyapitia, yote nimejifunza na mbinu zake ninazo sasa. Nikiwa nimeishiwa niishije? Nikiwa ninavyo niishije? Nikikutana na magumu niweje? Nikikutana na mema niweje? Kwa nimejifunza hali zote. Kwa maana hiyo sasa nayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Kwa maana nyingine pia nataka kutuambia kwamba ushindi katika hali zote ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo utaziweza hali zote. Utaweza kustahimili wakati wa kuishiwa, utaweza kustahimili wakati wa kuwa navyo. Hutababaika, hutamkosea Mungu, hutakatisha njia, kwa sababu umejifunza mambo yote na umeona jinsi ushindi unavyotokea, kwamba unapovumilia mwisho wake inakuwaje, lakini usipovumilia nini kitatokea? Sasa katika Kristo tunaweza mambo yote. Wakati mwingine Paulo anasema mtu asinibabaishe na maisha yangu. Mimi nachukua chapa zake Kristo, nachukua alama zake alimopita Bwana wangu. Siwezi kukana msalaba wake. Yesu asingesema kwamba ujikane ubebe msalaba unifuate kila siku. Alijua kuna maisha yatakayodai nafsi ya mtu. Sasa mtu asipoitoa nafsi yake akaitupa huko, atashindwa. Nafsi haikubali mpaka nafsi itoke. Anasema asipojiangamiza mpaka ifika ambapo nafsi yake imeangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunajifunza kwenye Kiingereza swala la kutoa. Sasa kuna shida kwamba ni vigumu mtu kumkusa kwenye mali yake. Mtu lazima atataka mali, usiguse mali yake. Na wengi waliookoka, baadhi ya wengi wameshindwa kwenye mali. Mungu anapotaka mali zao. Sasa mimi na neno moja kuhusu mali, nasema mtu wanazungumzaga na wachekeshaga watu, nasema hakuna wokovu. Wokovu wa kuokoka na dhambi, lakini pia kuna wokovu wa kuokoka na mali. Ifike mali unapoziona kama ni karatasi tu, hazikusumbui. Kiasi ambacho Mungu akizitaka uko radhi tu kumpa. Lakini usipookoka, usipokufa kwa habari ya mali, utapambana hapo ukubali. Lakini mali na vyote tunavyo ni mali ya Mungu. Wakati wote Mungu anaweza kuvitaka au kuviondoa. Anaweza kuvitaka au akavifuta usivipate. Kwa ndio maana lazima mtambue kwamba mali si kitu kwangu. Mali ni mengineyo, bakshishi nyinginezo. Lakini cha maana ni Mungu. Nikiwa na Mungu nina vyote, hata kama sina senti mfukoni. Naweza kumwambia Mungu nataka fedha, akazishusha kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa na imani hiyo lazima itokee umekufa nafsi yako, umejisurubisha. Bila kufa nafsi, mali lazima ni Mungu wako, itakuwa Mungu wako. Ukiguswa hapo utakasirika, utasema wamezidi, utanungunika, utasikitika, utalalamika. Lakini sio yule aliyesurubisha maisha yake, nafsi yake, Aliokoka kutokana na mali. Yeye kwake yu radhi tu vyovyote wakati wote. Tuko pamoja? Kwa nini? Amefundishwa kuwa navyo na kutokuwa navyo. Amefundishwa. Amefundishwa kulala njaa na kula chakula kushiba. Amefundishwa kuvaa, amefundishwa kuto kuvaa. Kiasi ambacho yangebaki na suruali moja hata mwaka mzima na shati moja, hutamsikia ananungunika, hutasikia analalamika popote. Lakini mazingira ya kutumia nguo inatisha. Mwingine inabidi afue usiku alafu ikaushe kwa pasi. Niliwahi kuishi maisha hayo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafua jioni, nakunguta na kamua sana, alafu naanza kuikausha na pasi ya kuvaa kesho. Ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapopita unafundishwa uishije katika mazingira yale bila kumkosea Mungu, bila kunungunika. Alafu unakuwa unamshukuru Mungu kimya. Lakini bila Yesu bila wewe kusulubisha nafsi yako, utakata tamaa, utakimbia mbio. Maana shetani ataonyesha dalili nyingi. Juzi nilikuwa nasumbuliwa na ndugu yangu mmoja ameitwa. Sasa ameenda kwenye eneo la kutumika gumu. Sasa na alituambia kwamba ameitwa. Tukamuuliza, umehakikisha kweli umeitwa? Naam. Haya, ameitwa katika nchi za ukanda wa Uislamu. Sasa mapito yanapita, vurugu kwesa. Mwisho njaa hamna, chakula hamna. Unafanyaje? Alafu vurugu. Hatutaki kanisa hili hapa. Kila saa simu. Mzee, sasa nifanyeje? Haya bwana, tunatupa shekeri kidogo hizo. Sikupige jeki wiki moja, natupa. Asante sana mzee. Inapita siku nyingine. Inakuja kutokea tena. Inakuja kutokea tena. Mwisho anasema, mbona mimi naomba nirudi kwetu. Unaulizwa, ulisemaje? Ulisema Mungu amekuita huko? Ulisema kweli? Ndio nilisema kweli. Kweli kabisa. Sasa imekuwaje? Mbona unataka kuondoka? Unasema sasa watoto wanalala njaa. Wanakufa. Mama mwenyewe sasa mkali. Nifanyeje sasa? Mimi naomba tu niondoke. Ambia sasa wewe uliongea na Mungu, maliza naye. Ndivyo ilivyo imani yetu. Sisi imani yetu, imani ya Assemblies duniani, ukiitwa ni wewe na Mungu peke yako. Usimuulize mtu. Wala usitegemee kitu kwa mtu, utegemee kutoka kwa Mungu. Wala usimlaumu mtu maana hakukuita. Kamatana na aliyekuita. Useme mimi na wewe. Sasa yeye aliyekuita siku nyingine atasema ngoja machozi yatoke. Hujalia machozi wiki hii yote. Kwa hakuna mkate, hakuna nini, ulie kidogo. Ujue kuomba. Utalia hapo. Amenyamaza kimya. Hujaona Yesu alipokuwa anaenda kukomboa? Baba, kikombe kiniepuke, lakini si kama natakavyo mimi, utakavyo wewe. Mungu kimya. Kikombe lazima ukinywe. Kikombe cha wito, kikombe cha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukinywe. Ukikataa huwezi kufanikiwa mbele. Ukikinywa ukavuka, utaona utukufu wa Mungu. Kwa sababu hakuna jaribu lisilo na utukufu wa Mungu.
Tunatoka utukufu hadi utukufu. Na ukitaka mambo makuu ya Mungu na udhihirisho uone ushuhuda imara, lazima ukubali kupita kwenye vikombe vya Mungu. Njia ile ni ya huzuni. Hapa tumesoma nasema, ingawaje mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kuliko kwa thamani kuliko dhahabu ipoteayo, kwa kuonekana kwenye sifa siku ya kufunua kwake Kristo. Unaona? Kumbe unaweza kupita katika ile msukosuko, lakini Mungu ana kusudi na mpango mzuri. Huko anahakikisha hufi. Wakati mwingine unasema labda nitakufa, hufi. Hata unaweza kukonda ukafikiri kwamba ni mgonjwa, ukakuta nguo zote zinatereza, zinaporomoka. Alafu Mungu amenyamaza kimya. Mimi niliona muujiza, nilishuhudia miujiza katika mapito yangu. Haya, tuendelee. Msaada wa Mungu katika majaribu. Mungu alitoa msaada kwa Hezekia. Ukisoma katika Hezekia 38, kitu cha msingi katika majaribu ni kuomba. Kuomba upate uongozi na uhakika wa jambo hilo. Lakini pia uombe msaada. Sikia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia, mstari wa pili, akajigeuza akaelekea uso wake ukutani akamwomba Bwana. Akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Unaona? Akalia sana sana. Na Hezekia anamkumbusha Mungu kwamba Mungu, hebu linganisha jaribu ni la nini? Nimetembea mbele za uso wako kikamilifu. Ndio maana nimezungumza kwamba mara nyingi chunguza, pengine wakati mwingine wengine sio waaminifu katika maeneo mbalimbali. Mambo ya kanisani hatushiriki kikamilifu, ni wategaji. Tukizungumza michango kwa mfano tunajenga hapo, mwingine hajagusa hata siku moja, lakini anataka baraka za Mungu. Mwingine ni mwizi wa zaka. Zaka anayoleta si sahihi. Mahali pa 10,000 analeta 5,000. Ukimwambia kwenye kazi ya Mungu ni mtegaji, ukisema kwenye maombi hivyo hivyo. Sasa wakati mwingine Mungu kama anakupenda ataruhusu jaribu, ulie kidogo ili ujichunguze. Sasa bahati mbaya wengine hawagundui hivyo. Anaona yote yale anayofanya yasiyo sawa ni sahihi tu, hashtuki. Hata kama anajua kabisa kwamba mimi sio mwaminifu hapa, sio mwaminifu hili, sio mwaminifu hili, sina sehemu hii, hayo yote mimi ni mkwepaji. Jaribu linampata hawezi kushtuka, kujiuliza. Anaona ni halali tu, lakini sivyo mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki ona anavyozungumza mbele za Mungu. Kumbuka nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Hili jaribu sababu yake ni nini? Mbona hujasema mimi ni mtu wako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaweza kumjibu. Maandiko yanasema, akasema Mungu akasema haya, yule nabii kabla hajafika nyumbani akasema rudi kwa Hezekia.
Amenikamata kwa kazi zake. Ni kweli ameenda kwa moyo mkamilifu mbele yangu. Mwambie namuongeza siku miezi ngapi? Miaka 15. Namuongeza. Rudi. Isaya Hezekia kana mara moja anarudi nabii. Bwana asema amekuongeza miaka 15. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hujibu unapomuuliza, lakini sikia hatua iliyochukuliwa. Maombi aliyoomba Hezekia hayakuwa ya mchezo. Anasema alilia sana sana. Mfalme mzima anaomboleza mbele ya Mungu. Ndivyo ujue walivyo tofauti watakatifu na watu wa zamani na wa siku za leo. Ambapo siku za leo walitakiwa watakatifu wawe zaidi ya watakatifu wa zamani, kwa sababu wana neema, msaada wa Roho Mtakatifu. Wale walienda kwa sheria zaidi. Sasa huyo alilia, Mungu anamrudisha. Lakini hatuna muda wa kusoma. Ukisoma habari za nani? Habari za Paul. Paul naye aliangukia kwenye jaribu. Yanalita mwiba, mjumbe wa shetani. Mpaka namzungumza mjumbe wa shetani. Anaomba limeng'ang'ana, haliondoki. Anaomba linang'ang'ana. Sasa mwisho katika kuomba anasikia majibu. Neema yangu ya kutosha. Niendelee na jaribu, neema yako inakutosha. Maanake uwezeshaji wangu wa kutosha kulimiliki jaribu hilo. Sasa Paulo analiona ile kwamba ni mjumbe aliyetumwa makusudi kwa ajili ya kunitawala nisije nikajivuna juu ya mafunuo mengi nilionayo. Kwa ni kama kinga kwangu. Unaona, Mungu ni wa ajabu. Kwa nini asimlinde tu hivi mpaka amemruhusu mjumbe huyu? Anasema neema yangu ya kutosha. Sasa mpaka umehakikisha ni Mungu ameruhusu, lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujichunguze, uhakikishe kwamba hili jaribu, je, ni kwa sababu gani hasa? Ni juu yako. Na Mungu atasema tu kwamba ni kwa sababu hii na hii na hii, songa mbele. Na Mungu anazungumza kwa namna nyingi na lugha nyingi, kwa sauti, kwa Roho Mtakatifu. Njia ambayo Mungu anatumia zaidi ni kusema na mtu katika roho yake. Roho ya Mungu na roho yake, anampasha habari. Na huu ndio uongozi mara nyingi ulio mkubwa sana kwa watu wa Mungu. Na huwa Mungu anaweza kudirect kitu kwamba tengeneza hiki au nyosha hiki, au ni kwa sababu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majaribu na milango, anasema atatoa mlango wa kutokea. Hakuna jaribu ambalo Mungu atanyamaza. Itategemea maamuzi yako kwamba je, unaenda kwa Mungu kumuuliza au kuomba. Lakini kwanza hakikisha maisha yako sawa, huwiwi popote, usije ukafa katika dhambi ukakataliwa mbinguni. Maisha yetu ni ya muhimu machoni pa Mungu, ili tunapoishi katika ulimwengu wa msukosuko hii tuwe salama. Kama itapaswa kuondoka duniani au kwa kusudi la kudumu Mungu ajitukuze, au kwa kusudi la nafasi zetu kuongezeka juu, kutulete kwenye utukufu zaidi, au kwa sababu ya kujirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako yakabidhi mikononi mwa Mungu sawa sawa. Kwa sababu hata maombi tunapoomba, kwa mfano tunaingia kwenye maombi, kama njia za mtu si sawa, Mungu hasikii maombi hayo. Ni kelele. Ni kelele tu. Hasikii chochote. Tena ni kelele za dhihaka kwa Mungu. Mungu anasema ondoa kwanza dosari kwako. Tengeneza moyo wako uwe safi.
Mahusiano mazuri na Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu yeye hababaiki na majaribu yanayotupata kwamba anaona kama ni hasara. Kama majaribu yakitupata tukafa, labda ni kufa, kuondoka duniani, Mungu hapotezi. Tuko pamoja? Unarudi kwake nyumbani kama ameruhusu likuondoe. Lakini Mungu akijua kazi ingalipo, hata kuruhusu likuondoe mpaka umalize kazi aliyokuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika mambo yote lazima unahakika kwamba shetani hakuwezi kwa namna yoyote ile. Ujenge msingi kwa kumthibitisha Mungu kupitia majaribu unayoishi kwamba katika hali zozote Mungu hawezi juu yangu, ili mradi tu nitunze ushirika wangu na Mungu. Kila jaribu lina mlango. Alafu atanipa neema ya kuvumilia, kustahimili mpaka wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kufika wakati wote. Mimi nilipoingia kwenye uongozi nimeingia kwenye jaribu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepita kwenye tafurani, misukosuko kweli kweli. Makesi zaidi ya 7. Nashtakiwa kila siku. Lakini Mungu amejitukuza. Yote yameisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa kutokea upo. Ni kweli utapita kwenye tafrani, lakini si ajabu. Namshukuru Mungu alinizoeza toka nyuma. Sijaanza kushughulikia mambo magumu sasa hivi. Ni hata nilipokuwa katibu mkuu nishughulikia migogoro mikubwa migumu ya machozi. Yule mkuu wangu wakati wote alinituma, nenda kule. Nenda kule. Wakati mwingine wamemdanganya kwamba huyu amewekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga simu huko kwa wakubwa wanaowekaga ndani. Na sika mmemweka ndani. Hapana. Tumemwita tu, tunaye hapa. Lakini sio kamanda hapa. Ndio ni kamanda, lakini yuko salama hapa. Hapana. Haya, ongea naye. Hey, Mwakipesi uko salama? Niko salama mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kukwepa duniani. Shetani huuma meno unapotaka kujizatiti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumepita katika mambo mengi ya kutisha, lakini Mungu alituchomoa pia pia pia. Na kwa sababu kuna watu Mungu anainuaga jeshi la waombaji. Ulikuwa mnaomba. Lakini je, vipi? Wakati wengine wakati inapimba, mbona umenyamaza Mwakipesi? Niseme nini? Sina la kusema. Usikie wanasema kwenye magazeti. So, utawazuia watu kusema kwenye magazeti? Si waliandikisha waandike. Uone kwenye mitandao na wewe andika. Mimi sio mtaalamu wa mitandao. Ni mjinga wa mitandao mimi. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemshuhudia Mungu uaminifu wake. Kama utakuwa mwaminifu kwake, hata wangezungumza mabaya, ni vipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vipimo. Siku moja wakati nimetafakari sana, Mungu akanirudisha historia ya maisha yangu toka kijana mdogo. Nimepita mambo ya ajabu. Kusingiziwa mimi sio naanza leo. Niwahi kusingiziwa jambo zito nyumbani kwetu na ndugu zangu. Mwisho akanifukuza kabisa, nikawa naishi kama ndege. Lakini baadaye wakaja kugundua. Walipogundua walikuwa wanashindwa jinsi ya kutubu. Wanalia machozi waliosababisha hayo.
Sasa wakati nafikiri nikasikia rejea nyumbani kwenu. Rejea. Sasa nikashangaa nakumbushwa kila nilimopita misukosuko ya kutisha. Nikiwa kijana mdogo, hata kusoma shule mimi nilijisomesha kwa kuokota pesa. Siku moja nimeishiwa kaptura kabisa, nafikiri nani atanunua kaptura. Maana baba yangu mimi alikufa nikiwa na miaka 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati nafikiri sana, nikatazama ndani nikakuta hela inayotosha kununua kaptura na shati. Nikaingia dukani hapo hapo. Wakati huo nilikuwa na darasa la 4 tu. Lakini nimeona Mungu alikuwa na vitu vingi vya ishara za ajabu. Nilikuwa nashangaa watu nikiwa shuleni wanavyonikusanyikia, lakini siongei neno lolote. Lakini watu wamenizunguka wengi hapo, vijana. Nikihama, sasa watu mbona wanakuja hapa? Tunapumzika shule. Nasema ngoja nikakae mti ule. Ndoka. Alafu naona anakuja mmoja mmoja. Alafu wanajaa wamezunguka. Kila mmoja anazungumza. Lakini mimi nasikiliza tu. Kwa Mungu akiwa na mpango na wewe, utazamie kupita kwenye msukosuko. Usiogope, Mungu ana mlango wa kutokea. Ili jina lake litukuzwe. Tusimame. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sintarudi, sintarudi, sintarudi. Na ndugu zangu wakiniacha, na ndugu zangu wakiniacha, na ndugu zangu wakiniacha, sitarudi, sita. Inua mikono yako juu. Sintarudi, sita. Inawezekana kabisa unapita kwenye majaribu mbalimbali. Bwana yupo pamoja nawe. La msingi, chunguza maisha yako. Je, uko sahihi, salama? Hujamkosea Mungu popote? Hebu jiulize kama uko salama. Mtukuze Mungu katika jaribu hilo, kwamba Bwana utukuzwe, kwa sababu na mimi umeona nistahili kupita njia yako ya msalaba. Nijalie kushinda kama ulivyoshinda. Nijalie kustahimili kama ulivyostahimili. Alafu Bwana atukuzwe katika maisha yako. Hebu kila mmoja muombe Mungu. Nami naomba kwa ajili ya wenye jaribu, weka mkono wako kwenye moyo. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ni baba yetu, ni Mungu wetu unayetupenda, unayetujali, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Asante kwa mkono wako hodari wenye nguvu, mkono wa wokovu, mkono salama, mkono wa makimbilio, mkono wa ushindi. Utukuzwe wewe utendaye mambo ya ajabu, uliyetuokoa, uliyetupenda, uliyetuponya, uliyetubadilisha. Asante kwa sababu hutatuacha wala kutupungukia. Umesema wote walio mikononi mwako hakuna wezaye kukunyang'anya. Mtazame mwanamke huyu, mtazame mwanamume huyu anayepita kwenye majaribu mbalimbali. E Bwana Mungu, mjalie kujipeleleza, na iwapo hakuna jambo ni kwa ajili ya utukufu wako, ninaomba shuka kwa miali ya moto, muonyeshe njia ya kutoka, maana njia ipo, mlango upo. Yatosha sasa, mvushe sasa, ingilia kati yote kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya shetani, yule ibilisi, aachie na kutoweka kwenye mafanikio yake.
Wewe shetani, kwa jina Yesu, acha maisha yake na kuamuru kwa jina Yesu aliye hai. Mungu shuka, mwinue huyu, mpiganie, mtetee, mpe kushinda kwa jina la Yesu. Utukufu wako Jehova ushuke, komesha tabu zake, komesha dhiki zinazomzunguka, komesha kila kikwazo kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninaharibu hila za shetani zote zisambaratike. Utukufu wako Jehova uwe juu yake, neema yako izidio imbebe, ashinde na zaidi ya kushinda. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yake. Mlinde, msimamishe imara, asishindwe na majaribu tena, baada ya uone utukufu wako, aone maajabu yako, udhihirisho wako, nguvu zako katika yale anayopita, akujue zaidi, ili utukufu wako udhihirike kwake. Kama ulivyosema, mfano wa dhahabu inavyosafishwa kwa moto, lakini mwisho onekane kwenye utukufu uzidio. Na hata huyu Bwana majeshi atokeze katika utukufu na ushindi na uwezo wa ajabu, maana wewe ni mwaminifu kumlinda kila mmoja asipotee. Ibilisi hana nafasi katika jina Yesu. Linda kanisa lako, liponye, ingilia kati, tenda maajabu, vunja kila vikwazo, fumbua macho, tupe kujua mapenzi yako. Utukuzwe Bwana majeshi. Mbariki kila mmoja, mkono wako ende pamoja naye, mlinde na kumsimamisha imara, asiwepo anayetetereka, asiwepo anayeshindwa. Mkuze, muongeze, neema yako izidiwe ikajue juu yake. Maana Bwana majeshi, wakati unapopita kwenye msukosuko, wewe uko pale pale kumwezesha kila mmoja kushinda. Mpe macho ya kiroho aone ushindi na uwezo wa kuvuka pale anapopita kwa utukufu na nguvu zako. Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu abariki hata unapoenda. Nenda na kila mmoja, mlinde, mtunze, mpiganie, mwezeshe, mpe kushinda na kustahimili majaribu katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Uende na amani ya Bwana. Shike jirani yako mambo, uwe na moyo mkuu. Bwana yu pamoja nawe, usiogope. Amen. Barikiwe.